Oh yeah, Livenagee kwa mara nyingine tena, mabibi na mabwana, najisikia mwenye fahari kubwa kuwa na mtu ambaye nipo naye hapa, na Afande Sele ni mtu ambaye nimekuwa nakutana naye na kuzungumza naye mara nyingi, lakini hii ni special kwa sababu ni wakati ambao baadhi ya vitu ambavyo tumewahi kuvizungumza ameviweka kwenye vitendo, lakini pia ni wakati ambao mambo mengi yametokea kwa Afande Sele na kuna vitu vingi ambao I hope ataniambia. Afande, mambo vipi kwanza?
Bana fresh G, fresh ana.
Kwanza nashukuru sana kwa time yako hii hapa.
Ah, sasa kawaida East Africa G.
Unafanya nini na nini da?
Sasa
Kwa sababu ndio sasa sema Afande Sele sasa hivi tunamuona majimu na nini na nini.
yeah.
Tuanzie Afande Sele being da. Najua sio sehemu mpya lakini hii ni kama ina tofauti hivi.
G, tumekuja kufanya kitu kikubwa ili kukanusha baadhi ya mambo na kuwaelewesha watu baadhi ya mambo. Kwa mfano tunaposema each one teach one, tuna maana kwamba kuna namna ya kuelekezana baadhi ya vitu.
Okay.
Kwa ukiona mpaka niko hivi kivingine majimu mengi nini, basi kuna jambo nataka kidogo niliweke sawa kwenye upande wa music industry. Imekuwa na maneno maneno mengi sana, hasa upande wa muziki wetu sisi.
Okay, unataka kuniambia gym tunaiona ni mziki?
Sasa unategemea nini bwana?
Wow.
Gym ni pumzi tu pale. Nataka watu kama mtu anaweza akafikia muda, unajua ile hali ya dharau, sisi watu wazima tumefanya game kwa muda mrefu, tukasema one madogo na wenyewe wakati wao wafanye. Lakini mara nyingi mimi nakwambiaga hip hop inaonewa sana. Ina maana wanaoifanya waitendei haki. Nimeokewa namuongea muda mrefu sana. Lakini labda watu walikuwa wanapuuza, wanajidanganya wao kwa wao, yani kwamba wanaweza. Lakini juzi umeona kaja mdogo wa Kikenya kaongea ukweli, wamepaniki, lakini ukweli ni kwamba kwa kizazi cha sasa hivi ile dogo yuko sahihi sana kwamba ni kizazi hiki cha hip hop.
Okay.
Hiki kizazi kilichokuja baada pengine baada ya kina Roma Roma wale kina Stamina pale kina Yankila kina Darasa, kaja kizazi fulani cha baadaye mpaka hiki cha leo hii. Hiki kizazi ambacho ndio kimetuletea hii aibu yote. Na yule dogo Mkenya yuko sahihi kwa sababu kizazi hiki kinaimbia kwa pani, mtu anajiimbia yetu me, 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 me. Au kinaimbia chooni, akiimbia jamii. Hip hop inaimbia jamii. Simuona bwana.
Unajua Afande, I hope unajua uzito wa hii kauli kutoka kwako.
Yeah, nafahamu.
Simba zee kubwa la meno makali kusema kwamba Khaligraph alikuwa sahihi kusema sasa hivi marapa bongo.
Yeah. Sipo Yani utasema rapa leo rapa anaitwa kwenye matamasha. Mimi ni mwanasiasa upande mwingine, lakini mwanasiasa wa Afrika mara nyingi au wa dunia nzima na hip hop ni vitu viwili tofauti. Unapodili kwenye hip hop, maana yake unasimamia watu wengi, unasimamia haki za watu, unajua hisia za watu, maoni ya watu. Sasa ukiona wewe unafanya hip hop alafu bado mwanasiasa ambaye pengine analalamikiwa na jamii yote inayomzunguka kwamba sio mtu fresh, anazingua, alafu anakupa michongo wewe, maana yake wewe ufanye hip hop wewe unaimbia kwenye kwapa wewe. Lakini umeona watu wa hip hop leo, nimemwona mdogo wangu Nei yuko baoni yani. Sisi tunapenda kuzungumza serious kwamba Nei anajaribu kufanya hip hop, kuona kwamba hip hop inaendelea kuwa pale ilipo, kwamba kazi yake ni kuwakilisha watu. Sitaki kusema kwamba kafanya kitu kizuri kwa mambo yake au kibaya, hapana, ila mimi naamini labda kinachomkosi ameamua kubaki kwenye misingi ya hip hop. Misingi ya hip hop iko vile kwamba unaangalia wengi wanahitaji nini na wewe ni sauti ya wengi, lakini sio ninavyokuambia wadogo tu muda wote unasifia boxer. Nimeshaona msanii mmoja wa sasa hivi anasema kwamba wa kiume anasema kwamba eti akivaa boxer harudii mara mbili. Sasa nikasema huyu mtoto wa kiume kumradhi, ana bawasiri? Hapana, lakini ana nini? Kama ni ingekuwa binti ningesema pengine labda ndo zile tarehe zile zimemvuruga, lakini kama ni mtoto wa kiume alafu unasema boxer moja urudii, hip hop kweli?
Okay.
Hip hop sisi tunavaa boxer mwaka babu.
Okay, afande tu afande afande
Uliza, tumevaa swing hip hop. Tunavaa boxer miaka miwili mpaka wanakuwa ngozi, mpaka unaonekana utakatazwa usivae tena. Baby hazikutaki.
lakini afande natamani kujua wakongwe ni wapi ambapo mnachora line ya muda, kwa sababu unafahamu sio kila kitu tunakifanya kama ilivyokuwa, hata siasa hazifanyiki kama zamani.
Yeah. Yeah. Ah, of course, yeah. Kaya.
Natamani kujua wadogo wapi ambao wanazaliwa kwenye hii generation Z ambayo ina mahitaji mapya, ina mazingira mapya na everything.
Yeah, mabaya kila kitu.
Lakini tukiwasikia ni kama sometimes wakongwe wanasema no, vijana wametoka sana. Ni mstari gani tuuchore wakati huu ambapo inabidi tuendane na mambo yetu, tusifanye kama zamani, lakini pia tubaki kwenye uzuri? Ni wapi mstari huu nadhani tuuchore?
Uko hivi, mimi kwa nafasi yangu kama ulivyosema huwezi kufanya kama zamani.
Yeah.
Lakini kwa nafasi yangu ya mfalme wa rhymes Tanzania, kwa maana mtu ambaye naweza nikafikiri na nikaandika vitu sahihi, mara nyingi unasema ngoja nitafute muda niwacholee mstari wa kufuata. Kwa mimi wimbo wangu wa mwisho Bila Marekani.
Yeah.
Umeona Bila Marekani ule wimbo ubalozi wa Marekani, taifa kubwa dunia nzima, likaona hichi kitu gani?
By the way, mpaka ubalozi ulitoa tamko.
Wakaposti, wakazungumzia pale. Kwa sasa kuona kwamba ni Ule ni mstari sahihi wa hip hop, kwa sababu kile nilichozungumza pale G ndio kina leo nalalamika mafuta yanapanda, watu wanamlalamikia mengine Daktari Samia, Mama Samia, au Kenya wanaandamana kwa ajili ya Ruto. Lakini sababu za msingi mimi nilishaimba kwamba bila Marekani, kwamba ile hali inayotokea Ukraine, ile vita haipigani Ukraine, haina jeshi la kupigana na Mrusi pale, maana anapigana na mataifa makubwa yote anapigana pale. Kwa upande wa Urusi ana washirika wake, unafahamu China leo ukizungumzia wakubwa unamzungumza China, unazungumza Mrusi mwenyewe, unazungumza Irani, watu ambao wanaendelea Venezuela, unazungumza mataifa kama India ya watu bilioni na kitu.
Wameunda BRICS.
Ya, wameunda BRICS. Au sasa wale wako upande mmoja na Russia kukata minyororo ambayo siku nyingi imekuwepo ile ya utumwa ambao magharibi wamekuwa wakiifanya, kwa maana ya Marekani na washirika wake. Sasa ile hali ya ile vita inayopiganwa, yale mataifa yote ambayo yatakayopeleke hela duniani yako vitani pale. Matokeo yake leo unalalamika bei ya mafuta, unamlalamikia Samia Suluhu wakati yeye hana namna yoyote ya kuondoka kwenye hichi kitanzi. Utamlalamikia Ruto kwa sababu zako tu. Mtu kama Odinga unaandamana kwa ajili ya maisha magumu. Hata ukipewa ikulu leo wewe Odinga huwezi kufanya chochote kipya, hamna maajabu, sababu hii dunia imechafuka kuanzia wapi? Kule kulikotokea kwenye vichwa vya dunia.
Unajua afande, umeongea kitu kimoja ambacho nilikuwa naongea kwenye hii session kama hii na Salim Swaleh, huyu ni msemaji wa waziri mkuu wa Kenya.
Umeona?
Na akasema kitu hichi kwamba hatujui kwamba haya mambo yanatokea ni ya kidunia na dunia imekuwa kijiji.
Dunia kijiji.
Tunawalaumu, tunahisi yeyote angekuwepo wakati huu lazima
asinge survive jiji, kwa sababu kama mafuta yanapanda, kwa sababu anateseka.
hata Biden by the way Anateseka.
Sasa hivi Wamarekani wanaandamana maeneo mengi, Waingereza, Wajerumani, Ufaransa wako barabarani, ukienda nchi mengi, kwa sababu hali ya uchumi imetetereka.
Ufaransa yenyewe.
Kwa mfano unavyosikia leo dola haipatikani. Maana yake lazima nyinyi ambao mnategemea dola, kuna ile petro dola, kwamba petroli lazima inunue kwa dola, mkataba ambao ulifanyika na Marekani na zamani.
zamani sana, Saudi Arabia.
Kwa hiyo Sasa kama ile hali ya dola inatetereka, huyu Daktari Samia unamlaumu kakosa nini? Na mimi sisi wengine hatufikirii kuimba vitu vya kulaumlaumu nyumbani tu, sisi tunafikiria tuna focus mbali. Bahati mbaya ji watu hawako na tension ya vitu vya maana sana. Pengine ndio maana wakati mwingine unaona tunaamua tufanye mazoezi, tufanye vitu vingine, tufanye kama wao sasa. Maki nataka mtusikilize kwa lazima.
Na ulinishtua na message yako Afande Sele kwamba unaingia kwenye biti ya amapiano. Nilijua tumeishia kwa Fid Q. Tutarudi baadaye. Umenipa interest vizuri sababu ulivyosema kuhusiana na siasa za kidunia. Napenda unavyofuatilia siasa za kidunia. Lakini tupo kwenye kipindi ambacho Afrika kuna tension kubwa.
Kubwa sana.
Kuna mapinduzi ambayo yanatokea na somehow watu wanayachekelea. Niliona pia hata wewe una support. Natamani kujua afande, historia inaonyesha hakuna sehemu jeshi imewahi kuchukua nchi alafu watu wakabaki salama. Ni kama unahama kwenye tatizo moja kuingia kwenye jingine.
Kwa nyakati za nyuma hilo lingewezekana. Sababu majeshi yalikuwa yanachukua nchi, lakini bado mwenye kauli duniani akawa ni mmoja tu, kwa maana ya magharibi, yani US na washirika wake. Kwa maana akikubania yeye umetoka kwenye reli. Sasa majeshi mengi yalikuwa yanachukua nchi kwa kutokana na hisia ambazo raia wanazo. Raia wa Afrika wanahisi kuchoka. Wana miaka zaidi ya 50 60 ya uhuru na wasingizia mambo mengi wa koloni wa koloni. Lakini miaka 50 mtoto alitembea umelibemenda hilo, unajua? Kwa watu wanaamua sasa waonyeshe hisia zao kwamba hii sisi hatutaki, hatutaki. Kwa hiyo majeshi, unajua majeshi ni majeshi ya wananchi. Kwa hiyo majeshi anasema sababu kwa sisi tufanye kitu fulani hapa, tutafute utawala mpya ambao utakwenda sawa, tofauti na hichi kitu kilichozoeleka kwa miaka mingi. Sasa bahati mbaya kipindi cha nyuma majeshi yakifanya hivyo wanawekewa mkono ule na upande mmoja. Lakini siku hizi hilo jambo sio rahisi kutokea.
By the way, anachukuliwa mtu anasapotiwa, anaanza.
Ili akusumbue. Lakini sasa hivi jeshi itafanya hivyo ila kuna backup nyingine. Wewe utasema ba huyu magharibi ya bane, mashariki wataokoa. Ndio maana hata leo Niger, si Burkina Faso, maana Burkina Faso hivi wanajenga vituo vya umeme wa nyuklia pale. Yaani kifupi maendeleo yao Burkina Faso miaka 5 ijayo yatakuwa ni spidi kama enzi ya Thomas Sankara. Kwa sababu tayari kuna upinzani kutoka mashariki na magharibi, ambao ule wa mashariki unaamini katika nipe nikupe. Ile wa magharibi unaamini nipe tu, nipe tu, wewe usichukue changu. Umeelewa? Lakini sasa huku kuliko sasa hivi haya majeshi yanavyoweza kufanya matukio, mimi sipendi hii hali iendelee kuwepo kwa sababu siamini kama jeshi kazi yake ni kuongoza watu. Jeshi kazi yake ni kusimamia ulinzi. Lakini kwa sababu majeshi yote ni majeshi ya wananchi dunia nzima. Kwa naamini kabisa kwamba wakati huu yanaweza kuwa na support kubwa sana ya upande wa mashariki ambao uko against na magharibi, huku tawala nyingi za Kiafrika, tawala nyingi za Kiafrika ziko upande wa magharibi. Kwa maana watawala wetu wengi ni kama wanawekwa tu, na ndio maana sio ajabu kuona rasilimali zetu hazijawahi kutufaidisha. Angalia Niger inaongoza kwa uranium. Uranium ndio ambayo inazalisha nuclear. Na nuclear ndio umeme wa uhakika. Lakini Niger haina umeme, inachukua umeme Nigeria.
Yenyewe ile ina lakini haina umeme, si umeelewa?
Exactly.
Kwa
Na 75% ama tuseme zaidi ya 80 ya madini yanayotengeneza kwenye smartphone yanatoka Kongo.
lakini
Magari yajayo ya umeme yanategemewa kwa zaidi ya 70% Kongo.
yanatoka Kongo.
Unahisi afande, tukimalizia ila siasa, unahisi kuna kitu ambacho inabidi mashariki mwa Afrika tujifunze kwenye hichi kinachoendelea magharibi na katikati mwa Afrika, na unahisi ni kitu gani especially upande wa siasa?
Sio nahisi, yani hichi kitu ni lazima tujifunze. Hata Mwalimu Nyerere alisema watu wanapotaka kitu chao alafu unaendelea kuwaziba mdomo, kuwanyima kile kitu, watatumia plan B. Na plan B sasa hivi tayari imeonekana kwamba majeshi yanaanza kuona kwamba yana majukumu kwa watu. Majeshi yanajisikia vibaya kuongoza watu ambao wana njaa, wana njaa. Majeshi yanalipwa vizuri tu. Wao ukisikia majeshi kachelewesha mshahara, hiyo kitu hakuna. Lakini bado yale majeshi majeshi yenyewe yana uzalendo. Kwa mfano sisi, mimi nimetoka JWTZ, mimi ni zao la jeshi la wananchi. Unaelewa?
Okay, sije kujua upande huo.
Ya, unafahamu? Mimi ni zao la jeshi la wananchi, mimi nimeenda mjiunga jeshi Mwenge, nikaenda Kunduchi, nikaenda kupiga depo Chukwani, ndio maana naitwa afande. Sio tu kama mtu anajiita si mimi nani?
Wait.
Afu sio nani, mimi afande.
Kwa afande umepita jeshini ile kwa mujibu wa sheria ama kwa
Babu mimi yani kwa mujibu wa sheria, sio mujibu wa sheria.
I mean kwa mujibu kutoka kwenye nani ile wanaitwa mujibu.
Sio mujibu wa sheria. Mimi nimeingia depo la jeshi la wananchi wa Tanzania. Na niko bana kwenda kujisajili kama mpiganaji wa kutetea nchi hii.
Wow.
Nimeingilia Mwenge pale. Umeelewa bwana? Nikaenda Kunduchi, kutoka hapo nikaenda kupiga depo Zanzibar Chukwani.
Kwa hiyo afande
Kwa mimi ile mitama midogo midogo kadogo kama kina Mbosso, si Selemani Selemani hao. Kutana nao mimi naweza kupaka mitama mpaka shangaa mitama mingi tu. Akasema dogo bwana mitama gafa kwa blaza. Kumbe unazungumza mambo ya watu.
Okay, kumbe afande mimi nilidhani ni kwa sababu nyuma kwa ni jeshi ndio ilikuwa inaongoza dunia, kwa hiyo ulikuwa unaona kuna watu wanajiita general, sijui kamanda.
Wapi?
Nikahisi ndio afande alitoka.
Wapi? Mimi ni afande Sele real kabisa. Mimi hata askari wenzangu wa jeshi, acha sio tu wadepo wangu. Wadepo wangu sasa hivi washakuwa masinia wengi. Lakini wale ambao wanaokuja wadogo, wakati hata wale wazee ambao wako JWTZ wakutana na mimi wanaona wamekutana na mtu wao wa karibu. Sababu pia hata kwenye huko kwenye hip hop yangu mimi unajua iko kijeshi.
Okay, yeah.
Umeona, ndio maana mimi kwa sina smart wa jeshi, pengine muziki wangu ungekuwa kidegelege kama wadogo. Ningeambia ningeimbia kwenye kwapa. Mimi Sele mimi. Lakini mimi jeshi sijui alikuwa na kuchana tu. Yeah, mpaka ubalozi unanipost mimi ndo zangu
Yeah, kweli mwanajeshi alikuwa anapambana na ubalozi wa Marekani na tuliona na ubalozi ukakutetea by the way.
Yeah.
Okay, nataka tujue sasa hivi tumeona afande umeanza, tuingie kwenye project yako ya ASEFO, eh?
Yeah. Yeah, safe. Afande Sele.
Ni kwa kifupi ni foundation ambayo ina deal na nature specific.
Afande Sele Foundation. Yeah, ni tabia nchi, jumla mazingira, maji na mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla ndo tunadili nao. Mambo ambayo napo ni jeshi linanituma hivyo.
Okay. Okay.
Hisia za kijeshi kama kuwapigania watu.
Okay.
Hapa sasa nimepigania, nitaka nitetee watu, niwapiganie watu, lakini baadaye wito ukanijia kama kupigania visivyosema. Kwa mfano mimi nautetea huu mti hapa.
Yeah.
Lini utakuja kuniambia Sele asante?
Hamna.
Au utakuja kuniambia chochote kwamba Sele chukua 200, au kama ukaenda kumtetea mtu mahakamani anakuambia asante au anakupa chochote. Huu mti utanipa nini mimi? Natetea maji utanipa nini? Lakini shukrani ya hivi vitu havinipi peke yangu, hata wewe utaishi fresh.
Exactly. Hiyo naiamini.
Yeah, kwa nimeingia kwa sababu natumia slogan ile ya kutetea, kupigania, kuzungumzia watu. Kwa sasa nimeamua kusema watu hawabebeki, hawasikii, yani hawaelewi. Basi nitetee miti tu sasa ndio zangu sasa.
Yes, wakati nilikuwa nazungumza issue ya wakati naona hii harakati inaanza, nikawa nimemgusia mtu nikamwambia unajua Afande Sele anafanya kitu fulani ambacho ni ngumu kuona faida kwa according to faida tulizozizoea.
Kabisa.
Lakini unajua comment aliyotoa ni nini? Afande Sele kashalamba asali.
I say.
Umeshapata hiyo kwamba watu wanahisi Afande Sele ilikuwa tumeweka kwenye ile list ya sijui kina Mrisho Mpoto, Kala Jeremiah, sasa hivi ni yani walikuwa wanakosoa lakini wameitwa karibu na serikali. Unaweza ukaitoa tamko upande huo, kuna chochote cha aina hiyo?
Of course hicho kitu hakipo.
Lakini unaipata hiyo feeling.
Hakipo. Na nasikia of course labda kwa sababu unajua wanasema mtu hawezi kujua siri ya mtungi yani.
Okay.
Kwa mfano na mimi hapa nipo, mimi tupo kifamilia, lakini sio kifamilia, tupo kikampuni.
Yeah. Oh yeah.
Tuna kampuni Nguya, umeona mimi tuseme mimi ni mmoja wa wadhaminiwa au wadau wa kampuni ya Nguya ambayo inahusika na masuala mazima ya mafuta ambayo ya viwanda vitu kama hivyo.
Okay. Wow.
Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo pia inahusu na mazingira, sababu kumbuka bila wao pia mazingira yangekuwa hayafai, wao ndio wanahusika kila kitu. Kwa hiyo mimi pia ni mmoja wa watu wao. Kwa hiyo ufaidikaji wangu huko maeneo ya hivyo, naweza kupata advantage huko, lakini kwenye upande wa ASEFO inafanya kazi zake kwa support ya watu kama hao, lakini sio kwamba serikali imenipa chochote. Lakini siwezi mimi kumfuata Nguya nikamwambia bwana, tunataka wewe si wa Morogoro, si Nguya bwana, milima Uluguru inakauka.
Sometimes ndio wale wanasema bwana yeye bwana brother nenda kidogo katoe elimu bwana. Lakini baadaye serikali ikianza kusupport tutakuacha. Lakini kwa sasa hivi sisi kwa sababu serikali haijakusupport, sisi tunakusupport bwana, nenda hapa katoe elimu, nenda hapa kazungumzie hivi. Kwa hiyo sijapata chochote cha serikali na wala ni zaidi ya mama Daktari Samia mwenyewe ambaye ndo alinitamka bwana, wewe utakuwa balozi maalum, kwa maana kwamba kama alinipa jukumu vile.
Okay. Yeah.
Lakini serikali kama serikali haijanipa support yoyote mpaka sasa hivi, na ingawa naendelea kuhangaika kujua watanisupport upande gani, la mimi nasimama zaidi na wito na support zaidi na wadau na washikaji ambao ni watu wa karibu, ndio tunasapotiana kwa ajili tu ya kupenda nature, lakini
Yeah. Wow, nimeipenda kumbe ni ipo hivyo afande, kwa sababu I think kuna vijana wa sasa hivi tunatakiwa tuje, kwa sababu kuna hiyo sijui niiteje kwamba wanaosapoti upande wa serikali wamelamba asali, na ni ngumu kujua kwamba anayesapoti line yake mwisho ni wapi na ambaye anapinga line ni wapi.
yeah, chochote cha serikali wamelamba asali. Unajua nikwambie ji, nataka nikwambie ukweli.
Unaweza kukuta mtu anapinga milele, eh?
Na hata mimi watu wengi wanasema mbona mambo ya bandari hamuongei? Hii ni nchi yangu. Hata wadogo wanasema wanaimba harakati, sasa hivi hawaimbi harakati. Nimekwambia wanaimbia kwenye kwapa tu. Nimeshaimba manyimbo ya harakati, manyimbo ya harakati ambayo hayahesabiki. Manyimbo ambayo hata ukielezea si hata utahesabu mangapi, ambayo ni harakati ziko deep kweli kweli zile.
Alafu harakati za kijamii kweli yani.
Za kijamii kweli, umeona bwana, kama unazungumza maisha ya watu unasema mpaka mimi nimegombea mpaka ubunge kupitia chama kidogo cha ACT nipingane. Kumbuka mimi nimeshindana na Azizi Abudi Morogoro. Nikaona yule ni tajiri mkubwa sana ambaye sasa tunafanyaje? Lakini mimi nikajifanya kama Daudi vile. Yule Goliath namvangushaje? Lakini nikaonyesha uthubutu kama nataka nipeleke ile ujumbe ambao mimi nao kwa watu bwana, nyinyi mbona nyinyi fresh tunaweza tu, si ambao wavaa kanda mbili, umeelewa? Kwa maana zile zote ni harakati. Lakini sasa nafikia muda unasema kwamba harakati nazifanya mpaka lini na namfanyia nani? Sio, umeelewa? Sasa katika kwenye issue kama ya bandari unasema ukisupport unaambiwa umelamba asali. Ukipinga hujalamba asali. Lakini mimi ninaweka 100% kwa sababu mimi nafahamu siasa, nafahamu mambo mengi ya nchi yangu. Wanaopinga na wanaosapoti, kama kuna wanaosapoti 50 wamelamba asali na kuna wanaopinga 50 wamelamba asali.
Kwa hiyo wanaopinga pa, okay.
Umeelewa? Kama kuna wanaosapoti 100, katika hao 50 wamelamba asali, 50 wameelewa tu kwa uzalendo wao. Kama kuna wanaopinga 100, kati yao 50 wamelamba asali, 50 wenyewe wanaamua tu kupinga, sababu wabongo pia wanaweza kuamua tu kukupinga tu.
Na
Hasa sana ukifanikiwa. Unajua sisi nchi yetu.
yeah.
Kama leo unashangaa yule Burna Boy au na Nigeria wengine wanakopi nyimbo za zamani, wanazirudia za watu huko na nini vitu kama hivyo, lakini kule wa Nigeria wanapambana kuwapigania, kuwa support ili waendelee kwenda juu. Ila bongo huku huyu Diamond au Konde Boy akigusa kitu kidogo ambacho hakieleweki kidogo, wabongo wanaweza kushambulia, umekopi, umeiga, haufai, ondoka nini, kama wao wanataka anguke tu.
Yeah.
Ndio maana sometimes unasikia mtu anayechukua kipindi fulani kwa anachukua sana Samatta kwa sababu ana mafanikio. Wakati fulani anachukua sana Mondi sababu ana mafanikio. Kwa nchi yetu nayo iko hivyo, mtu akifanikiwa pia hatuna ile kitu cha kupendana. Ndio maana nimesema au Tanganyika hii, ndio maana majitu yanatawanyika tawanyika tu hayapendani. Kwa yeah.
Afande, umeongea kitu kimoja ambacho juzi kuna mtu alinicheka akawa ananiambia kuhusiana na tamasha la Diamond kufeli ambalo anafanya sasa hivi. Na lakini wakati ananipigia alikuwa so excited. Unajiuliza wewe, ngoja nikamuuliza kitu kimoja, nikamwambia huyu Diamond akishaondoka maana yake hakutakuwa na story zake, hakutakuwa na event zake, hakutakuwa na nothing. Kwa nini unafurahia tu kutokuwa na chochote?
Nchi yetu hii, mi nafikiri mimi natamani si ni watu tumezaliwa kwa hali ya kuchukiana.
Unahisi ni issue ya kijamii au ni ya nini?
Unajua hata huko kwenye Simba na Yanga hakuna mtu ambaye anaipenda Simba, hakuna mtu anaipenda Yanga. Kwamba hamna mtu wa Yanga ambaye anatamani Yanga ichukue ubingwa wa dunia, wala hamna mtu wa Simba anatamani Simba ichukue ubingwa wa dunia. Mtu wa Simba ukitaka afurahi sana, mpe matokeo ya Yanga kufungwa. Na mtu wa Yanga ukitaka afurahi sana, mpe matokeo ya Simba kufungwa. Lakini mfano mtu wa Simba akamwambia bwana, da Simba mwanangu kampiga ASEC Mimosas, anachukua kombe la Afrika, atafurahi, atapiga makofi tu kidogo hivi. Lakini mwambie bwana Yanga kala tano huko. Ha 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 ha. Sasa tunatakiana mabaya.
By the way, ulishawahi kuizungumza hiyo ya Simba na Yanga kwenye line zako zile kwamba
Kwamba kama Simba itakufa, Yanga atacheza na nani kiupinzani, jazi watu uwanjani mpaka kama zamani? Kwamba ni kweli kwamba hizi timu zinategemeana, lakini sisi tunaondoka kwenye ule upinzani wa jadi au utani. Of course hii ilikuwa ni utani, wala sio upinzani wa jadi, utani.
utani wa jadi ulikuwa
Tumekuja kwenye upinzani sasa, tumetoka tumeenda kwenye uadui.
uadui.
Uadui ambao naamini kabisa katika waliojenga wako. Kwa mfano hata Haji yule kajenga sana uadui wa hizi timu. Nashukuru wadogo sasa kina Kamwe hao, kina Ali hao nini wao wanajaribu.
Haji amejenga uadui, alikuwa wanaona anajenga vibe.
Wakati yuko Simba alikuwa anatukana Yanga matusi ya nguoni. Mimi nishai kumgombeza, alimtukana Mzee Zahera. Mzee Zahera, ukisema Mzee Zahera ni mzee ambaye kakuishi kwenye mpira.
Yeah.
Umeelewa? Unatakiwa umheshimu kwa namna yake.
Definitely.
Au unapoamua kuwasema Simba, Kama ukijua Simba imebeba mioyo ya watu wengi, unaweza kusema unamtukana Yanga, lakini mimi mwanangu Tunda ni Yanga damu.
Oh yeah.
Mdogo wangu yule pale Mazo ni Yanga damu. Sasa ukiwatukana Yanga, mimi ni Simba damu. Kwa hiyo nahisi kama da sasa mtukana sasa mpaka wadogo zangu, mtoto wangu wote mwatukana tu.
Yeah. Kwa hiyo inabidi kuwe na hiyo line.
Kwa kuna kitu cha mipaka. Sasa unapokuwa hata wadogo wanakuja wasema sasa hivi wasemaji mpira unajua ni wengi kuliko wasanii. Sasa hivi kila nyumba ina wasemaji watatu wanne wasemaji, unajua kila mtu msemaji sasa hivi. Sasa hawa wasemaji hawa wachambuzi mpira. Hawa nao sasa hivi wanaelekea kupeleka huko hilo hichi kitu. Hichi kitu kibakia kwenye utani wa jadi.
Yeah.
Unaelewa? Sasa wabongo wana chuki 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 chuki.
Ambazo hazina faida yoyote.
Hazina, watu hawapendi kitu kupenda, wanapenda kitu kifeli ndio wanafurahi zaidi.
I say, nadhani ni issue ya kimalezi ya Afande.
Yeah.
Tukielekea mwisho Afande, kabla hatujaongelea issue ya kurudi kwenye mapiano na utaniambia hilo. Tuongelee issue ya mental health Afande. Umekuwa naifanya hii kitu tunaizungumza, wewe mwenyewe umeshawahi kuzungumza issue ya afya ya akili.
Yeah, naizungumzia sana.
Nimeshazungumza na wasanii tofauti wakiwa wameniambia, wengine ni wakubwa hakutaka kuongea tu, lakini wamejaribu kujiua, imefikia hiyo level.
Yeah.
Juzi nilikuwa naongea na mtangazaji mmoja ni wa BBC Scholar, akawa ananiambia story ya kwamba naye ameshafikia kwa hizo kwenye, nimegundua kwamba haihusiani na uchumi wako, haihusiani na ukoje, yani inaweza tukakutokea wewe kama wewe. Umejifunza nini kwenye hiki kizazi cha sasa hivi? Ni hatujaandaliwa kupambana na stress ama dunia tu ina stress zaidi ya mlizopitia nyie, my brother?
Hapana. Hapana. Ukiangalia kwenye ile page yangu kule kwenye Instagram Each One Teach One inazungumza vingi.
Na
Kuna mahali wanasema maisha halisi, maisha rahisi. Ile maisha halisi rahisi, umeelewa?
maisha halisi, maisha rahisi. Wow.
Yaani simple tu. Maisha halisi, maisha rahisi. Hilo ndo tatizo sugu linalosababisha matatizo ya afya ya akili kwa watu. Haijalishi tajiri, haijalishi maskini, lakini wengi hilo ndo linawagharimu kwa sababu wanayakataa maisha yao halisi. Hasa kwa upande wa ndugu zetu wasanii wenzangu wengi wanakataa maisha yao halisi, halafu wanayachukia yale maisha wanayoishi kwa wakati husika. Sasa hiyo hali inawapeleka wengi kuwa kwenye stress, na stress ikizidi sana ndio hiyo. Kwa mwingine anaweza akaingia kwenye maisha ya kufeki ili amfurahishe mpenzi tu. Unajua bahati mbaya sasa hivi dunia imelazimishwa kuamini kama mapenzi ndio kila kitu. Kwa sababu nyimbo ndo zinazoelekeza. Unajua kinacho
Na hiyo kuna hiyo kama nini agenda inasukumwa ya ngono. Sio mapenzi by the way, ni ngono.
Sio mapenzi. Na sasa hivi watu wasukumi sio mapenzi.
Yeah, ni ngono.
Sasa hivi ni mapenzi waliimba zamani kina Mzee Bichuka kwamba hata mtu mmeachana naye unamwambia, unamuita kwa heshima kwamba vesi Aziza mpenzi wangu ulikuwa sina nani Kariakoo, kumbe una wako pembeni, mpenzi Edita, usipate tabu, sio sawa mimi nashukuru.
Usipate tabu neema, uliowafanya sio mageni. Unajua? Yeah.
Lakini bado mtu anamheshimu, nenda mpenzi nenda. Ila sasa hivi yani kuachana shingapi? Umeelewa hicho kitu eh?
Dia ex.
Alafu ni kama vipi yani mimi vipi yani? Yaani wewe nini kwanza nini yani?
Na watoto wanaimba by the way hizi nyimbo.
Alafu kama unanimind wewe njoo tu mimi sana. Sasa naona kidogo hali kama wakati unawalazimisha kwenda huko, lakini mwisho siku inakuwa sasa inaleta stress kwa wale ambao baadaye kwenye hiyo hali wanaondoka.
Yeah.
Hawa wanaoimba hivyo wanapata fedha, wanafurahia maisha. Baadaye wakija kupotea kwenye ramani, sababu wanataka waishi kama walivyokuwa wanaimba zamani. Kwa matokeo yake wengi wanaingia kwenye shida hiyo ya akili ya kutokubaliana na wakati yani na hali.
Okay. Unahisi kutoka nje ya Dar labda imekupa, nahisi da kuna stress sana afande.
Yeah, yani
Mimi nikienda mkoani nahisi kwanza kuna hofu nimeanza kupata. Kwa mfano nilikuwa nyumbani nataka kuweka simu hivi na itaibiwa au yani kuna hofu ambazo unazo ukienda mkoani unagundua zipo zaidi da. Maybe ni stress za maisha afande.
Na Dar es Salaam sijui wanafikiria wadogo zangu wengi wanapenda sana Dar. Dar es Salaam nataka uwe na akili nyingi sana. Hii Bongo, najua Bongo haikuwa Tanzania, Bongo ni Dar es Salaam.
Noma.
Kwa sasa wewe kama una akili za Bwakila mimi hapa, unaona unakuja Dar tu kizembele. Da mwanangu, da ni hatua moja ni pesa da. Da neno moja kila kitu yani.
Maji unanunua. Unajua sikuwahi kuamini nitanunua maji ya kunywa maisha yangu yote.
Lakini simuona sasa hivi yani da sijui nisemeje. Da kila kitu mshikaji wangu. Hili jiji mimi napenda niwaambie ndugu zangu wa mikoani. Yaani da ngoja uitwe. Da usijilete.
Ngoja uitwe. Okay, afande kwa kumalizia turudi sasa kwenye wewe message yako ilionishtua. Ji, nataka kuingia kwenye beat ya mapiano. Kwanza Watanzania wanataka kujua, wengi nilioposti kama utani pale walitaka kujua ni kweli afande sijui nini. Unajua kuna wale watu ma hip hop wale.
Hao ma hip hop bana
Yeah. Tuambie ni ya kweli haya kwanza.
watu wanasema hii ni exclusive, lakini nataka niwaelekeze kitu kimoja.
Exclusive.
Naweza kaambia kitu kimoja watu. Kwanza nataka niwape mfano halisi ambao watakuwa wakubaliana na hali. Ndio hicho tumesema maisha halisi, maisha rahisi.
Yeah.
Kwamba sasa hivi uhalisia tumeimba hip hop nyingi, tumeimba ngumu nyingi za kila aina. Ili tupeleke message kwa watu.
Yeah.
Lakini bahati mbaya ile nyimbo, mfano nyimbo mpaka ubalozi wa Marekani unaiposti ile nyimbo bila Marekani, lakini angalia namna watu walivyoitafuta na kuiview. Yuko mtu mpaka anasema Afande moja tu nyimbo miaka mingi, nyimbo mpaka ubalozi umeiposti ile pale, wewe huijui tu, lakini huyo mtu anajua mapiano zote, kuzikatika, kuzisigina, kila kitu. Kwa nataka tuwapelekee ujumbe kupitia huko alipo, kama alivyokuwa Bwana Yesu kwamba alienda kule kwenye ule mji akakuta, akaingia, akafikia doksi, anasubiriwa na viongozi wa dini na watu wenye heshima, lakini Jesus unajua akaenda zake doksi, sijui doksi kwa wana kule, siwezi kusema kwa fanya nini, sio kama Arusha nini, lakini alienda doksi.
Wow. Kwa wana tu. Tusiende sana lakini alichagua kule.
Yeah, sasa unajua doksi, mazingira ya doksi. Kwa nini aache mivinyo kule kishua akaenda doksi? Akaambia bwana, huku ndo kuna wagonjwa. Yaani mimi mwenyewe wote si mko mnajua kila kitu, mnajua neno, mnamjua Mungu. Sasa nitawafundisha. Mimi kazi kufundisha mambo ya Mungu. Hawa huku ndo hawajui mambo ya Mungu, hawa walevi, hawa wavutaji, hawa wamepinda, ndo mimi nataka niwaelekeze hawa. Kwa hiyo nyinyi kausheni tu. Sasa wewe gari zima gereji la nini? Umeona bwana? Kwa mimi sasa nasema mimi nafanya kama mtindo wa Bwana Yesu. Kwamba nawapa ni elimu kupitia muziki ambao tumeasisi ambao umesababisha Bongo Flava hiyo hapa ilipo, kwa maana hip hop. Nyinyi hamfuatilii. Basi sisi bila Marekani tutazimba kwenye mapiano sasa ili mcheze vizuri huku mnapata ujumbe. Kwa hiyo wategemee hivyo tu.
Wow.
Nafu hii tabia hii inaitwa harakati ya kushupaza shingo. Ndio wengi wanaingia kwenye stress za kufa. Unaangalia watu masela wa kusifu maskani kama wanafanya hip hop ngumu, afu wewe kila siku wewe wenzako na vipando na nini, wewe umekaa tu kiboya, umeona bwana? Sasa hata unakosa kuwa na maamuzi. Hiyo kitu ni sifa za kijinga. Aliniambia mshikaji wangu mmoja hivi. Of course ni mshikaji wetu, wewe mwenyewe mwanao, Homeboy Gerard Ando.
Yeah.
Alikuwa anafanya kazi sehemu fulani hivi.
Okay, yeah.
Kazingua unajua harakati zile, akapoteza ile kazi. Wale wale ambao wana wale wana comment, mdomo umekuponza wewe.
Naikumbuka ile.
Mdomo wewe, inakula kwako sasa. Kiko wapi wewe? Ufai sasa na nini? Watu wanamnyanyasa. Kiko wapi? Alafu anafikia mpaka machizi anapigia simu hapokei. Watu wamemtosa kweli kwamba mdomo umemponza, kisa alitaka aonekane kwamba yeye anazungumza mambo ya watu.
Alafu unajua ukiwa umezungukwa, unahisi umezungukwa na kundi la watu.
Harakati.
Ndio maana unaweza ukawa mpweke katikati ya kundi la watu, unajua.
Sasa baadaye Hando ile pale sikaondoka, akaenda riziki imeenda sehemu nyingine.
Imerudi tena. Alafu kwa ukubwa tu.
Riziki kurudi ukubwa tu, Hando akaona sasa bora nicheze ngoma wanaoitaka wao. So niambia mdomo umeniponza, sasa hivi mdomo naufunga na nakuwa naitikia kile ambacho kinasemwa, naenda sawa na mimi mambo yangu mengine yaende. Wale wale ufai. Mpaka anaambia Sele, watu tuwape nini? Nikamwambia Hando, tuongee ukweli. Kuna mwenda wazimu ambaye leo kutoka kwenye nchi hii, unajua mapinduzi yoyote duniani. Alisema Thomas Sankara, baba wa taifa la Burkina Faso, ambaye sasa kapata mrithi dogo Traore. Sankara alisemaje? Ili ufanye mapinduzi, hata kuanzia ngazi ya familia, lazima uwe na uenda wazimu kidogo. Hamna mtu ambaye ni mzima wa afya ya akili anafanya mapinduzi. Mapinduzi lazima uwe na uenda wazimu kichwani.
Exactly.
Kama unasema jamani, kuanzia hapa Ubungo mpaka Kibaha mpaka Morogoro nione barabara sita. Pale kuna nyumba za wajane, pale kuna makanisa, misikiti, pale kuna watu kibao na mahitaji yao ambao mengi kuliko wanawekeza pale. Sasa unawezaje kuwaondoa wale watu? Watakuwa na tatizo kidogo kichwani kwako. Kwa hiyo tulipata mwenda wazimu anaitwa John leo. Alifanya mwenda wazimu wake kwa miaka 5, ikawa baadaye Mama Samia mwenyewe daktari anasema yule jamaa alikuwa ni wa kipekee sana.
JPM, rest in peace.
Mzee Mwinyi anasema machaka ambao mtu anasema napitaje, yeye anapita. Yaani mwenda wazimu anapita na kula watu anaenda.
Yeah.
Lakini hawa watu alipokufa alifanya sherehe. Mimi niliombewa kifo. Unafahamu? Watu walichanga hela kwenye nyumba ya ibada ili mimi nife kwa sababu nini? Nimeonyesha uchungu kwa kifo cha Magufuli. Lakini sikulia kama Magufuli umekufa nimekosa cheo. Mimi sikutaka cheo cha Magufuli. Umeona? Mimi nilikuwa najua huyu jamaa anapopeleka hii nchi ndipo tulipotaka sisi tulivyokuwa wapinzani. Tunataka mtu ambaye ana harufu ya udikteta. Hakuna nchi inayoendelea kwa demokrasia.
Though itamshtua kidogo mtu anayesema harufu ya udikteta kidogo akikusikia unasema hivyo. Wewe sio mtu wa kwanza though.
Ni mtu mjinga. Kwa sababu gani? Demokrasia haijawahi kupeleka nchi kwenye maisha bora hata siku moja. Kwanza kumbuka, demokrasia tumeachiwa na wakoloni wetu.
By the way, Marekani haikuanza kwa demokrasia kama kuna mtu ambaye anainani.
Haikuanza sio Marekani, Ulaya nzima mapinduzi ya viwanda yalifanywa na madikteta.
Yeah.
Na angalia kina Mussolini, kina Lenin, angalia kina Hitler wenyewe, angalia yani karibu wote wale ni madikteta ndio walisababisha nchi ziwe. Hata Gaddafi ndio alikuwa alitaka ifanye Afrika yani iwe na uwezo kuliko Ulaya.
Kuna mtu amsifie Idi Amin pia unajua. Sio kutana nao.
Idi Amin pia ni mizengwe tu, lakini Idi Amin pia alikuwa ni dikteta ambaye alikuwa anapeleka nchi yake pazuri. Yaani kifupi, ukiwa labda uwe dikteta ambaye ni mwizi, lakini dikteta kama dikteta ambaye anafanya kazi kwa ajili ya watu.
Alikuwa ni? Yeah.
Ni kama leo unaona sasa hivi, tuwe wa kweli, sasa hivi mafuta hayapatikani. Nadhani mafuta hamna.
Yapo.
Ni kwa sababu mama ameona wale watu walikuwa wanachukia mambo ya John. Kumbuka huyu mama John alikuwa ni msaidizi wake.
Yeah.
Na mambo ya Magufuli alipanga na Mama Samia.
Yeah.
Kama na hapa tuipeleke nchi hivi, Wanavyotaka wapinzani tuwe kidogo wakali na nini. Mama alikuwa ana support kila kitu. Akaona mwenzie alivyokuwa anachukiwa, alivyokuwa anatukanwa, alivyokuwa anasemwa yule bwana John. Kwa hiyo mama akapokea ile nchi bila kutarajia, hawezi kwenda kwenye njia ile ambayo nyinyi mlikuwa muitaki, si mlichukia vile. Mama akaamua aje na demokrasia na utawala bora, na hapo hamtaki tena.
Oh yeah. Kwa hiyo ambacho tunajifunza kwenye haya mazungumzo uliyotuambia hapa afande ni kwamba ukitaka kufanya jambo lako fanya, kwa sababu wapo watakao kusupport, wapo watakao kupinga ukiwa upande wowote ule.
Yaani kivyovyote niliwahi kuimba kwenye wimbo wa ndugu zangu. Ndio maana mimi harakati wadogo hawajafanya. Nilisema kwenye ndugu zangu, kimsingi natambua. Umeona eh? Kimsingi natambua hata rais awe nani, watu hatuwezi kuwa sawa. Lawama zikopeki duniani mpaka mbinguni. Ndio maana Bwana Mungu kajificha haonekani, amekwepa lawama na foleni za watu wenye shida kumwandama. Yaani Mungu mwenyewe umemuona wapi? Sasa fanya hivi kama Mungu amue kaza kiboroloni pale au aende kwa bibi yangu Maoma kule. Wangapi wangekuwa wewe babu wa Loliondo tu ilikuwaje? Eh?
Noma.
Ile foleni watu mpaka wanakula vyakula vibichi waende kumuona babu. Sasa angekuwa Sagodi kama saba naye, mimi Sagodi msinichukulie poa, niko zangu hapa Chamazi hapa ndo nimekausha mimi Sagodi, hebu njooni hapa. Hiyo foleni ingekuwaje?
Hapa ile dai na mnyashamani.
Sasa wewe ni nani mpaka upendwe na kila mtu na kila mtu na lakini dunia binadamu hawaridhiki. Cha msingi unatimiza kile ambacho umezaliwa nacho. Huruka yako. Kwa mfano huruka ya John, malezi yake na malezi ya Samia ni tofauti. Usimlazimishe Samia, hata walimu, kuna mwalimu fulani anachapa huyo, yuko mwalimu mwingine hana sifa yote kidogo, lakini mwalimu mzuri tu. Kwa hiyo usimlazimishe Samia awe kama John. Vitu vingine ni utashi wa mtu na malezi na vitu kama hivyo. Huyu ni mama. Usimlazimishe kwamba kila kitu afanye kama yule. Yule alifanya mkamwona hafai. Huyu sasa kaamua hafanyi kwa kusema kwenda kwenda kwenda. Yeye ni action tu, utafanya hiki, utapelekwa hapa, utafanya vile na lakini imani kwamba ni kila mtu aende, nchi iende, watu waendelee kuishi vile wanavyotakiwa kuishi. Kwa hiyo sidhani kama bana G watu wasioelewa watakuwa hawaelewagi hizi ichwani zangu.
Nakuelewa sana afande, na shukrani sana kwa time yako. Najua tutazidi kuongea mengi, tutamani nije Morogoro.
Yeah.
Nimefurahi the fact kwamba umenikaribisha hapa na shout out pia kwa
Na unajua tunakaa sehemu ambazo zinafanana makwetu yani.
yeah.
Fanana.
Nimependa sababu umeniambia hapa nikasema kutakuwaje hapa Afande Sele yuko, ulivyonitajia ni Sinza nikaja oh wow.
Lakini simuona ya hapa kuna kila kitu, samaki, ndege huku wa kisasa nini, wafugwa fugwa nini.
Nature wanaithamini sana nature.
Imadi maisha yanaendelea hapa.
Exactly.
Yeah.
So ni Livenagee imemalizika hivyo na Afande Sele. Thank you so much kwa ambao umeifuatilia hapa. Tumezungumza issue nyingi. Uzuri wa Afande ndio hivyo, tumeanza na muziki, tumeingia kwenye siasa kwa level ya dunia na tumekuja pia mpaka kwenye issue ya mental health, na thank you so much kwa wewe ambaye unaifuatilia.
Na mapenzi tumezungumza.
Naitwa Grace na mapenzi pia.
Ingawa sasa hivi kuna ngono. Ingawa sasa hivi kuna ngono sio mapenzi yani.